Utakuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu. Amen.
Shangilie Bwana tena. Amen. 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 Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana. Basi pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Niwatakie masomo mema na siku njema. Bwana awabariki sana.
Hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova, hakuna
Wa kufanana Mwokozi wangu Jehova,
hakuna
wa kufanana Mwokozi wangu Jehova,
hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova, hakuna
hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova,
hakuna
hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova.
Nimemwona anapendeza, nimemwona anapendeza, nimemwona,
Nimemwona anapendeza,
nimemwona,
nimemwona anapendeza,
nimemwona Yesu,
nimemwona
nimemwona,
anapendeza,
nimemwona
nimemwona
anapendeza,
anapendeza,
nimemwona Yesu,
nimemwona
anapendeza, oh, nimemwona Yesu,
anapendeza, nimemwona
nimemwona
anapendeza,
oh, nimemwona Yesu,
nimemwona
nimemwona
anapendeza,
nimemwona Yesu,
nimemwona anapendeza.
Hallelujah.
Yeah, nimemwona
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 anapendeza,
nimemwona Yesu,
nimemwona
anapendeza,
anapendeza,
nimemwona
nimemwona
Ana
anapendeza,
nimemwona Yesu,
nimemwona
nimemwona
anapendeza,
tena nimemwona Yesu,
nimemwona anapendeza.
Amen.
Ni wewe Yesu,
Niombe tutatumia bahasha za shukrani ya wiki. Kwa hiyo wazee, niombe mtasaidia Wakristo kupata bahasha, lakini bahasha ziko pale nyuma. Tutatumia zile bahasha za njano za shukrani ya wiki kwa ajili ya kumshukuru Mungu kama ambavyo tumekuwa tukifanya kila Ijumaa, lakini pia kufuata maelekezo ya mwalimu kama alivyotuelekeza jana.
ni wewe Yesu wa kuabudiwa, Heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Yesu, tunakushukuru kwamba umetubeba wiki hili lote tangu Jumatatu. Mkono wako umetupakata na mkono wako umekuwa juu yetu, e Bwana, na neema yako imekuwa kubwa, mfalme wa amani. Asante kwa kuwa umeendelea kujishughulisha na maisha yetu. Mungu ambaye akili zako hazichoki, Mungu ambaye hausinzii, Mungu ambaye unajishughulisha sana na mambo yetu. Tumpe nani utukufu kama sio wewe? Tunyenyekee mbele za nani kama sio wewe, e Bwana? Asante kwa kuendelea kujifunua na kuyahudumia maisha yetu kila inapoitwa leo, e Bwana. Tumekuja tena na leo madhabahuni kwako kukuabudu wewe, kukutukuza wewe, kukusikia wewe tena. Tuhudumie kwa uweza wako na nguvu zako, kama ambavyo umeendelea kutuhudumia kupitia maombi, kama ambavyo umeendelea kutuhudumia kupitia uimbaji, kama ambavyo umeendelea kutuhudumia kwa namna mbalimbali. Tuhudumie tena, e Bwana mwaminifu. Asante kwa kuwa fadhili, heshima, utukufu, enzi na uweza vyote vina wewe peke yako, na wote tuseme amen. Basi unaweza kuketi mahali pako, mtu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki timu ya sifa na kuabudu. Kwa unyenyekevu mkubwa ninamshukuru Mungu tena kwa kutupa heshima ya wiki hili lote kuwa pamoja na kuwa darasani pia, kukubali kumfanyia Mungu ibada kila siku alfajiri, lakini kukubali kujifunza pia mbele za Bwana, na tunamshukuru Mungu kwa ameendelea kutuhudumia. Baba mchungaji pamoja na mdiakonia na uongozi, asanteni kwa kunipa juma hili tuweze kulitumia vizuri kwa ajili ya Mungu kunitumia kulihudumia kanisa lake. Timu ya sifa na kuabudu, Mungu awabariki sana, kiongozi wa injilisti na wote mnaoratibisha ibada hizi za asubuhi, Mungu awabariki sana. Watu wa media pia Mungu awabariki sana, na wote ambao mmepata nafasi pia ya kuhudhuria. Najua bado nina zamu niliyopewa leo Ijumaa, hapo baadaye, kesho Jumamosi pia nina zamu na Jumapili, lakini najua kwenye masifu yetu ya asubuhi tunakomea hapa, na kwa sababu hiyo Mshukuru kila mmoja ambaye tumetumika pamoja, kila mtu na huduma yake na karama yake, na tumeziunganisha pamoja na tumehudumia maisha ya watu, na tunatambua ni neema na tunampa Mungu utukufu. Ninataka kumalizia kipengele kimoja, alafu Jumapili kimpendeza Mungu kuniruhusu kumalizia tena somo hili, basi taachilia kipengele kingine tena. Tumepata nafasi kwa watu ambao wamekuwa pamoja nami tukijifunza shauku ya kufanya mambo makubwa au nguvu ya shauku ndani ya mtu, na nimefundisha mambo mengi kidogo juu ya nguvu ya shauku iliyo ndani ya mtu. Ni ngumu kusema naweza nikarudia vitu ambavyo nimefundisha kuanzia Jumapili, lakini nimefundisha vitu kwa upana na kwa kadiri neema ya Mungu ilivyokuwa juu yangu. Lakini nimeanza kufundisha pia mambo ya kufanya unaposikia ule msukumo ndani yako, ni Mungu ameachilia huo msukumo, na nimeendelea kufundisha tofauti ya msukumo wa Mungu, msukumo wa kibinadamu na msukumo wa adui pia. Lakini najifunza habari ya msukumo au shauku ambao Mungu anaiachilia ndani yako. Unaposikia shauku ya namna hii ambayo Mungu ameimpart, ameiachilia ndani yako, ufanye vitu vya namna ipi? Na nilikusemesha viko vitu vingi, mimi nimejaliwa kufundisha ngaa vitu viwili au vitatu na pamoja na nitakachofundisha leo, lakini Mungu akusaidie uendelee kutafuta tena na vingine, viko vingi vitakusaidia sana, kwa sababu Mungu ana namna tofauti tofauti ya kuzungumza. Yaani katika kitu ambacho unatakiwa ukishikilie kwenye maisha yako ni hicho. Kitaka kuyafurahia maisha ya Ukristo ni kumjua Mungu. Ukifeli kumjua Mungu, utaona haya maisha ni magumu sana. Utakuwa unaona kuna watu wanasogea, wewe unaona mbona mimi naomba lakini niko pale pale. Ni kwa sababu formula ya Mungu haikai kwenye kuomba tu. Formula ya Mungu iko kwenye kumsikia Mungu. Na Mungu haongei kwa lugha ya ndoto tu. Mungu ana namna nyingi ya kuongea. Ukifeli hapo, utaona maisha ya ulokole magumu sana. Na changamoto ambayo tunayo, shetani ameiweka kwenye kanisa kwa ukubwa ni hapo. Wengi wangetaka wakutane na mtumishi, waonane na Mungu. Wengi sana. Yaani kila mtu anataka aende kanisani ahudumiwe na mtumishi. Lakini level tulio nayo sio ya kutegemea mtumishi akukutanishe na Mungu. Ni kutegemea Roho Mtakatifu akukutanishe na Mungu. Kwa sababu mtumishi haishi nyumbani kwako. Mtumishi haendi sokoni na wewe. Mtumishi na yeye ana maisha na mahitaji kama wewe. Utamuona amekuja Kahama siku 5, huyo mtumishi anaondoka. Hata kama ni mchungaji anakuhudumia kila siku, lakini lazima uende beyond the dimension. Uende kwenye viwango vya kutamani kujua, kwani huyu mtumishi alizaliwa mbinguni? Si amezaliwa na mwanamke kama mimi? Ndiyo. Mtumishi anawezaje kuniambia habari za maisha yangu na mimi siwezi kujiambia katika Bwana? Kwa sababu nilikuambia ile siku ya pili kwamba Mungu anazungumza katika upeo wa tofauti sana. Kama wewe unasubiria tu kwamba umsikie Mungu kupitia mchungaji, umsikie Mungu kupitia ndoto, tumekwambia nenda kwenye viwango ambavyo ukiwaza tu unajua hili wazo sio la kwangu, ni la Mungu. Ukiota ndoto unajua tu hii ndoto sio ya shetani, hii ni Mungu ananisemesha. Ukikutana na mtu kuna namna Mungu anakuzungumzia, unajua tu huyu mtu Mungu amemleta kwenye maisha yangu. Unajua tu huyu mtu hapana. Yaani lazima mbingu zikufikishe kwenye hiyo dimension. Na ni shauku, hakuna siku utayajua mambo ya Mungu kwa siku moja. Hamna. Mambo ya Mungu kama mtoto anavyokaa tumboni, anazaliwa, anatembea, anasimama dede, anatembea, anakimbia, ndivyo upana wa kumjua Mungu uko hivyo hivyo. Yaani kila mwaka unapokuja kuna kiwango ukiwa na kiu ya Mungu anakusogeza. Kila mwaka unapokuja. Kwa unapo Mungu anaponipa masomo ya namna hii, manake ni njia anaitumia pia kusema na watu. Kuna biashara ukianzisha tu, kuna mtu akija kwenye maisha yako tu, Roho anaongea mapema sana kwamba hii biashara itakuua mbele. Hii biashara hii unapoteza hela. Huyu mtu sio mzuri. Mungu hawezi kunyamaza kimya kwenye eneo la uchumi wako. Hawezi. Kama Mungu anataka sadaka, hizo sadaka tunazitoa wapi? Si kwenye biashara. Kwa lazima Mungu abariki biashara, aseme juu ya tena. Inawezekana kwenye biashara anasema sana, kwa sababu Biblia inataka tumtafute Mungu kwa akili zetu, kwa nguvu zetu na kwa mali zetu. Kwa hiyo njia mojawapo ya kumtumikia Mungu ni mali zetu.
Kwa lazima Mungu azungumze kwenye eneo la mali zetu, uchumi wetu, ili uchumi huo uweze kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nazungumza hivi kwa sababu ninahitimisha hiki kipengele kwa ajili ya kukusaidia. Mungu anaweza kutumia lugha ya shauku ndani yako, lugha ya msukumo ndani yako, lugha ya moto ndani yako. Anatumia hizi lugha tofauti tofauti ili kukupa ishara kwamba kuna vitu au kuna namna Mungu anataka uenende kutokana na hiyo hali ambayo umekutana nayo. Kwa hiyo moja ya jambo nilikusemesha, mambo ya kufanya unaposikia msukumo au shauku ya namna hii ndani, chunguza wazo, muda vilivyopo ndani ya hiyo shauku. Chunguza muda ulioko ndani ya hiyo shauku, kwa sababu shauku yoyote ile imebeba wazo, imebeba kitu cha kufanya, imebeba ajenda ya kufanya. Chunguza kile kitu unachokisikia ndani, unasikia kufanya nini na unasikia kufanya muda gani. Kama hujaelewa, usiwe na haraka, rudi tena kwenye madhabahu. Rudi tena hata mara 100, mwambie Mungu, mimi sijaelewa, nilikuja na jana na kesho nimekuja, nilienda semina hiyo na ile semina zote, mimi nitakuja au nitakuja kwako muda wote, lakini mpaka kizaliwe kile kitu unachotaka kizaliwe. Muda ambao Hana alienda Shilo ulikuwa ni mrefu sana. Muda ambao Hana amechekwa na mke mwenza kwamba wewe ni mwanamke tasa, mama mlokole usiyezaa, lakini yule mwanamke ameenda kila mwaka Shilo, kila mwaka Shilo. Lakini ukija kuangalia mpaka anapata ufunuo juu ya Samueli, ilikuwa ni one time ya kwenda Shilo. Yaani katika mara nyingi, mara moja ndio alipata ufunuo. Wakati ibada za Shilo zimeisha, wengine wanatawanyika, anambia mimi sitawanyiki. Mimi leo nitabaki humu humu ndani, nitamuomba Mungu, nitamuomba Mungu kwa namna yoyote. Na katika kuomba kwake kwa uchungu, kafika mahali hadi mchungaji akasema, wewe utakuwa umelewa mvinyo wewe. Umekuja ibadani leo umepiga mvinyo leo. Akamwambia mimi sijanywa mvinyo, mimi nina uchungu moyoni. Mbona mnakujaga miaka yote sijawahi kukuona na hali hii? Akamwambia ndio leo umeiona sasa. Yaani leo mimi sitoki humu ndani. Na anatafuta cha kutoa mfukoni, hana sadaka. Anambia sasa Mungu, najua unatumia njia ya sadaka kubariki maisha ya watu. Mimi sina cha kukupa, ila nitakachokizaa ni cha kwako. Sio kama ndio ilikuwa siku ya kwanza anaenda ibadani, ameenda mara nyingi, mara nyingi. Kwa hiyo kama hujamuelewa Mungu juu ya utasa ulionao, rudi tena kwenye madhabahu mpaka Mungu mwenyewe achoke. Kama hujamuelewa Mungu juu ya umaskini ulionao, rudi tena kwenye madhabahu mpaka Mungu mwenyewe achoke, akusemeshe kitu cha kwamba sasa huo mzigo ulionao umeisha. Kwa hiyo chunguza muda wa msukumo ulioko ndani yako, unataka ufanye kitu gani na ufanye saa ngapi. Lakini jambo la pili nilikufundisha jana, jifunze sana kushirikiana na hiyo shauku katika kujenga tabia zitakazokufanya kuzaa kinachotakiwa kuzaliwa. Vitu havitokei tu tip, vitu vinatengenezwa, vitu vya kiroho vinaandaliwa. Matokeo yoyote unayoyaona kwa mwanadamu yoyote ya kiroho yameandaliwa. Kwa sababu kama hivyo tungekuwa tunaishi kwa machare kwa kweli, kwamba unaenda madhabahuni tu kama unabahatisha. Lakini ukweli ni kwamba matokeo yoyote unayoyaona kwenye uchumi wa mtu, kwenye maisha ya mtu, yametengenezwa, yameandaliwa. Kwa hiyo jifunze kutoa ushirikiano na hali ya kiroho unayoisikia ndani yako. Kwa sababu kama Roho Mtakatifu akifurukuta mara nyingi huku na akaona unampuuza, ananyamaza kimya. Lakini Roho Mtakatifu amekutembelea, kashuka kutoka mbinguni, amekaa ndani yako na amenyamaza muda mwingi, lakini saizi anajifunua, unamsikia. Muonyeshe ushirikiano. Na ushirikiano unataka kuna baadhi ya vitu viache. Kuna baadhi ya maelekezo ya kwako uyaache, utembee na ya kwake. Hata kama wengine hawatakuelewa kwenye hayo maelekezo, wewe amua kutembea tu kwenye kile unachokisikia ndani. Bwana asifiwe. Jambo la tatu. Tena nalo kwa uchache sana, tupate muda tumshukuru Mungu kwa ajili ya hii wiki yote, lakini pia vingine Mungu ataendelea kukusemesha, na kama ataniruhusu kuendelea na jambo la 4 na la 5 Jumapili, sawa. Jenga tabia ya kwenda mbele za Mungu kuombea na kutolea sadaka hiyo shauku. Jenga hiyo tabia ya kwenda mbele za Mungu kuombea na kutolea sadaka hiyo shauku. Jenga hiyo tabia. Jenga tabia ya kwenda mbele za Mungu kuombea na kutolea sadaka hiyo shauku. Jenga hiyo tabia. Hili ni jambo la tatu litakaloweza kukusaidia msukumo unaosikia ndani yako ulete matokeo. Moto unaosikia unawaka ndani yako ulete matokeo. Shauku unayoisikia ndani yako ikupe matokeo. Jenga tu tabia.
Jenga tabia ya kwenda mbele za Mungu kuombea na kutolea sadaka hiyo shauku iliyoko moyoni mwako juu ya kufanya jambo fulani. Jenga tabia, iwe ni tabia yako tu kwa Bwana Yesu, iwe ni tabia yako. Kwa lugha nyingine nayoiongea mwalimu hapa ni hii, kabla sijakupa A B C D, kama nitaweza A B C hata kwa uchache tu. Kwa lugha nyingine ambayo nataka Mungu aweze kukusaidia ni hivi: Mungu anatangulia mbele ya vitu vyote tunavyovihitaji. Yani God is number one. Shauku sio namba moja, Mungu ni namba moja. Kuhubiri sio namba moja, Mungu ni namba moja. Chochote unachokitaka usikipe namba moja, mpe Mungu namba moja. Kwa lugha nyingine unamwambia Mungu, hii shauku haina maana ndani yangu kama wewe usipotangulia mbele ya hii shauku. Hii shauku haina maana mbele yangu kama wewe usipojifunua kuonekana ndani ya hii shauku. Kwa sababu katika Roho Mtakatifu nimepokea hii shauku, na katika Roho Mtakatifu naweza kujua cha kufanya juu ya hii shauku. Kwa hiyo iwe ni tabia yako. Yaani hata kama umepata jambo zuri liko excited, yani ni jambo ambalo najua hili dili nikipiga hili dili, I say inabadilika maisha, yani kesho chapu kidogo yanabadilika. Usilipe dili nafasi ya kwanza, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Kule mtaani tunasema dili linaweza kuwa dirisha, linaweza kugeuka sekunde yoyote likakuvuruga, likakuharibia, ukafia hapo. Si ndio Wachaga wananielewa kwenye biashara. Dili inaweza kuwa dirisha. Kuna hesabu unaweza ukazipiga mezani, na kuna mtu unaweza ukakutana naye, na kuna uchumi una uwezo kuona kwenye jicho fulani, alafu ukasema kesho maisha yangu yanabadilika. Alafu hiyo dili ndio ikabadilisha maisha yako negative. Kwa hiyo siku ya kwanza na ya pili nilikwambia si kwa ubaya, yani usiwe na haraka na maisha kabla Mungu hajatangulia kwenye hayo maisha. Usiwe na haraka na kufika mbali na kufanikiwa kabla Mungu hajatangulia kwenye ule umbali unaoutaka. Kwa hiyo kwa lugha tu nyepesi, hata kama kuna watu wanapenda kusema unajua mwalimu mimi sio wa kiroho sana, haya mambo ya kiroho siyajui. Kama hujui mambo ya Mungu sana, wewe tanguliza sadaka, tanguliza maombi, tamka tu kitu kama Mungu katika hili tangulia mbele yangu. Mungu katika hili sina lugha ya kuongea, sadaka hii jifunue kwenye hili. Tunaelewana watu wa Bwana? Je, hiyo ni kwa nini nimetumia neno jenga tabia? Iwe ni tabia yako, sio tu kwa somo hili, sio tu kwa shauku, kitu chochote. Mtoto anaenda kuanza masomo, ni shule mpya. Mtoto anaenda kuanza masomo, amefungua. Kuna kitu kinaanza kufanyika kwenye ndoa, kuna kitu kinafanyika ni kipya. We jenga tabia, Mungu kwanza. Kama siwezi kuomba, nitaenda na sadaka. Acha sadaka inene mema. Kama naweza kutoa sadaka na naweza kuomba, nitaomba na nitatoa sadaka. Mungu kwanza. Jenga hiyo iwe ni tabia yako. Hata kama kitu umekipatia majibu kabisa, lakini mwambie Mungu asante, ninaomba kwenye hiki kitu, tangulia mbele yangu. Utaona maisha very smoothly, so simple. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akitangulia mbele yako, anatengeneza njia, anarahisisha, anaepusha. Kama kuna ubaya atakuepusha kwa namna ambayo wewe mwenyewe utakuwa surprised. Na kama kuna uzuri, Mungu atakutengenezea mpenyo hata kama mazingira yalikuwa ni magumu. Kwa nini? Kwa sababu ni tabia yangu, uso wa Mungu uende na mimi kwanza. Utukufu wa Mungu utangulie mbele kwanza. Mkono wa Mungu unitangulie kwanza. Malaika wa Mungu watangulie mbele yangu kwanza. Jenga hiyo tabia. Unaposikia kuna kitu ndani huku, kuna kitu kinatakiwa kuzaliwa na kimekusukuma sana, jenga tabia ya kuombea kwanza. Kwa tupite kwenye ABC, zinaweza zikakusaidia. Sadaka na maombi juu ya shauku iliyopo moyoni mwako itakusaidia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, sadaka hiyo na maombi hayo yataruhusu ulinzi wa Mungu uwe juu ya wazo na muda. Sadaka hiyo na maombi hayo yataruhusu ulinzi wa Mungu uwe juu ya hilo wazo na huo muda ulio ndani ya hiyo shauku. Kwa hiyo kazi ya hiyo sadaka mojawapo ni kulinda kinachotakiwa kuzaliwa na muda wa kuzaliwa hicho kitu.
Sadaka na maombi yataruhusu ulinzi wa Mungu uwe juu ya wazo na muda ulio ndani ya hiyo shauku. Si tumejifunza juzi, si ndio? Kwamba ndani ya shauku kumebeba wazo, kumebeba muda na vitu vingine, si ndio? Kama kumebeba wazo, kumebeba watu, kumebeba vitu ambavyo vitakusaidia kuzaa kile kitu. Kazi ya sadaka na kazi ya hayo maombi ni kumwambia Mungu aatamie kwanza. Si unaelewa, kabla mtoto hajazaliwa anakuwa tumboni kwanza, si ndio? Kwa hiyo kabla huja expect mtoto kutoka ndani ya tumbo la mama yake, cha kwanza ni Mungu kulinda hilo tumbo la huyo mwanamke, ili ndani ya hiyo miezi 9 kinachotakiwa kuzaliwa kisivurugwe. Kwa sababu shetani havurugi tu mtoto aliyezaliwa, shetani anaweza kuvuruga mimba pia. Kwa unaposikia tu tip kwamba okay, mume wangu nimeshika mimba, kimbia madhabahuni, kaitolee sadaka, kaiombee. Ndio tafsiri ya hiki ninachofundisha. Sasa unaposikia shauku, maana kuna ujauzito, kuna kitu baada ya muda kitazaliwa. Sasa kabla hatujasubiri kinachotakiwa kuzaliwa, tunalinda mahali kilipo. Kama Mungu, linda tumbo la uzazi la mama, linda na huyo mtoto, hicho kiumbe kilichopo ndani ya mama. Kinalindwa kwa miezi mingapi? Sijui. Kama ni mama ni miezi 9. Kila mnyama, kuna wanyama wanatunza mnyama kama tembo, imsumbui humo kubeba mimba, si miezi 40, si mingapi. Kwa inategemea hicho kitu kinatunzwa na Mungu kwa muda upi. Lakini cha kwanza, kwa nini nimekimbilia kuombea na kutoa sadaka? Mungu alinde. Takusemesha hapo dakika chache kwa sababu lazima uweze kujua. Unaweza ukawa na msukumo wa wazo. Okay, moja ya kitu nataka ukione kwenye kipengele hiki ambacho Mungu huwa analinda, nisikilize. Unapokuwa na shauku ya kufanya jambo ndani ya moyo wako, na nitakusomea kwenye maandiko. Ndani ya moyo kuna msukumo, kuna shauku. Wakati mwingine kabla hujaelewa nini cha kufanya, tunakimbiliaga kutafuta mtu wa kuuliza, mbona nasikia hivi, nasikia kuimba sana huku ndani, nasikia kuanza kujenga, nasikia kufungua aina fulani ya biashara. Nataka nikuhakikishie, sio kila mtu utakayempelekea wazo la shauku yako atakushauri sawa sawa. Umewahi kuona una spidi au una kiu ya kufanya kitu, alafu ukaenda kwa mtu akakushauri, alipomaliza kukushauri kile kitu kikafutika mazima, ile kiu ikakatika mazima, yani lile jambo ameliwa, ndio amekwambia no, we sio wa kufanya hivi, we utafanya hivi, moja mbili, na anakupa na mifano, fulani alifanya kama hicho kikaharibika, fulani alifanya kama hicho hakufika popote, fulani aliwekeza hela hicho kitu kikapotea. Kwa hiyo kitu hicho kimekufa kwa mshauri. Lakini unapotolea sadaka, Mungu anapokupa mtu wa kukushauri, yule mtu kazi yake sio kuua hicho kitu, hata kama sio kitazaliwa leo, lakini kuna namna atakushauri ule moto wa hicho kitu hautazimika. Hata kama ni cha kuzaliwa hapo, kuna namna atakushauri kile kitu kinachotakiwa kuzaliwa kizaliwe. Lakini kuna mtu anaweza kukushauri na hakushauri vibaya, anakushauri kama ana hekima njema, lakini hiyo hekima inaua hicho kitu. Tunaelewana watu wa Bwana? Sio kila ushauri utakuja kwenye giza. Kuna aina ya ushauri unapewa ni kama ushauri wa Mungu, lakini hakuna Mungu kwenye huo ushauri. Ni kwamba yule mtu uliyempelekea hicho kitu asingetaka kizaliwe. Na wakati mwingine kesho kesho kutwa utakuta yeye amefanya hicho kitu, au kaenda kumshauri mtoto wake, au kaenda kumshauri mtu anayempenda zaidi. Tuna mawazo mengi tumekuwa nayo moyoni, na unalipeleka mahali unasema mchungaji atanisaidia hili wazo. Halafu unakuta adui amekimbia huko kwa mchungaji uliyetegemea angekushauri hilo wazo lizaliwe, halijazaliwa. Halafu unakuta baada ya mwaka miezi limefanywa na mtu mwingine. Sasa mchungaji fulani ndio alinishauri hiki kitu. Mchungaji, hili wazo si mimi ndio nilimpa? No, shida sio mchungaji, adui aliwahi kule. Kwa Mungu anaweza kukusaidia kukupa watu. Tunayo mifano mingi sana kwenye Biblia ya shauri nyingi zimekuja kama nzuri. Ngoja turudi kwenye maandiko huko, kuonyeshe kwenye hiki kipengele. Tenda nacho kwa spidi ndani ya dakika kadhaa tu tuweze kuomba na itakusaidia. Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 29 mstari wa 18. Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya mwisho kabisa, sura ya 29 na ule mstari wa 18. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya mwisho ni sura ya 29 na ule mstari wa 18. Utaona neno la Mungu linasema hivi. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 na ule mstari mzuri tu, mstari wa 18, anasema hivi: Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli baba zetu, ulilinde jambo hili milele katika fikra za mawazo ya mioyo ya watu wako, ukaiongoze mioyo ya watu wako, ukaiongoze mioyo yao kwako. Narudia tena, haya ni maombi Daudi anaomba. Anasema, ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli baba zetu, ulilinde jambo hili milele katika fikra za mawazo ya mioyo ya watu wako. Alafu anasema ukawaongoze. Ukisoma hii sura, ni sura ambayo mtumishi wa Mungu Daudi anazungumza juu ya shauku aliyoipata juu ya ujenzi wa ile nyumba ya Mungu. Sijataka kusomea mistari yote kwa sababu tayari tuko saa 12 na dakika 40. Lakini ukirudi, ngoja nikusomee mstari wa 3 tu kwa faida yako kwa sekunde chache. Mstari wa 3 anasema hivi: nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, nitatoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Zaidi ya hayo, akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu, nyumba takatifu. Anaendelea, yani talanta, anataja vitu kadhaa pale. Kwa ni sura yote inaelezea juu ya ujenzi. Inaweza ikakusaidia ukirudi kwenye Mambo ya Nyakati ukasoma hiyo sura yote, unakuja kugundua Daudi anazungumza juu ya wazo alilolipata, shauku aliyoipata ya kujenga nyumba ya Bwana. Na siku kadhaa nyuma nilikuelezea Mungu hakumruhusu kuijenga hii nyumba, akamwambia nitatoa uzao kutoka kwenye kiuno chako, huyu mwana wako atakuwa katika hali ya kustarehe, yeye hata mwaga damu nyingi kama ulivyomwaga wewe, ndiye atakayekusaidia kuweza kusimamisha hiki ambacho unacho. Na Daudi anaeleza kwenye mstari wa 3 ya kwamba nimeiwekea nyumba ya Mungu akiba kwa shauku kubwa nilionayo. Kwenye mstari wa 3 anatumia neno shauku kwa ajili ya kujenga hiyo nyumba. Alieleza mambo mengi mpaka mstari wa 18, kisha akaingia kwenye maombi. Anasema Mungu ulilinde wazo hili la fikra. Kwa wazo linalindwa, ulilinde wazo hili. Napenda sana kusomaga huu mstari kwa sababu Daudi haombei ujenzi, Daudi anaombea wazo lililo ndani ya moyo la kujenga. Manake ujenzi bado haujafanyika. Na Daudi alichokifanya, kwa kuwa Mungu hakumpa kibali cha kujenga, Daudi alianza kuweka akiba ili mtoto wake atakayezaliwa akija kujenga apate wepesi wa kujenga. Lakini angalia, kabla Daudi hajamkabidhi mwanae kazi, kabla Daudi hajakabidhi hiyo fedha aliyoweka kwa ajili ya ujenzi, anaambia Mungu, hili wazo nililonalo lilinde wazo la fikra ndani ya mioyo yao. Kwa wazo linakaa ndani ya moyo na wazo linapita kwenye kufikiri. Litunze Bwana Yesu, litunze kwa akiba hii inayoweka, kwa sadaka hii inayoweka, litunze lisije likaibiwa. Nadhani kusemeshe, kuna wakati mtu akikuangalia anaona kabisa wewe ni mtu mkubwa baada ya muda fulani, lakini utu ukubwa unaozaliwa kutoka kwako ni vile vitu Mungu anavyovipitisha ndani yako. Hata kama bado hujawa mtu wa viwango hivyo, mwambie Mungu alinde yale maono aliyoweka ndani yako, kwamba Mungu yapakate, yatatokea leo au kesho mimi sijui, yatatokea muda gani mimi sijui. Kitabu cha Habakuki, Mungu anamwambia Habakuki kwenye Habakuki sura 2 mstari wa 1 hadi wa 4, anamwambia ya kwamba iandike njozi hii, maana ni ya muda uliokusudiwa. Hata kama haitatokea sasa hivi, lakini itatokea katika muda ulioamriwa. Ikichelewa ingojee, maana inafanya haraka kuufikiria mwisho wake. Lakini angalia kitu Mungu anachomwambia Habakuki ya kwamba hii njozi sio ya sasa hivi, lakini inafanya haraka kufikia mwisho wake. Unaweza ukawa na maono ya biashara kubwa, lakini hiyo biashara sio kwa ajili ya siku ya leo, ni kwa ajili ya siku ya kesho. Mwambie Mungu yatunze haya maono. Hapo ndipo unapomwangalia mtoto afu unagundua mtoto ana kitu kikubwa sana cha Mungu. Alafu unamwambia Mungu, niwe hai niwe nimekufa, mtunze huyu mtoto. Tunza na alicho nacho ndani yake. Kwa sababu anaweza akaishi, lakini kilicho ndani yake kikavurugwa. Kinaweza kuvurugwa na bangi, kinaweza kuvurugwa na ulevi, kinaweza kuvurugwa na marafiki, kinaweza kuvurugwa na mazingira. Saizi yuko darasa 7, hujui form 4 yake atakuwaje. Saizi ana miaka 20, hujui akiwa na miaka 25, hii minne amekutana na nani hapa? Samsoni unayemuona leo na manguvu na maono alionayo, kuna muda atakutana na Delila, hujui akikutana na Delila kile kitu kitabaki hivyo hivyo au kitafisha. Hujui baada ya muda mchache huo mtaji uliojiwekea akiba kwa ajili ya ujenzi wa dakika chache unaokuja, hujui kitakachotokea mpaka ule muda unapofika.
Jenga tabia ya kuombea na kutolea sadaka kile kilichopo ndani ya moyo wako, kwamba Mungu, hali ya kitaifa ibadilike, hali ya ukoo ibadilike, hali ya kitu chochote ibadilike, lakini hiki kitu kitalindwa uweponi mwako, kilindwe. Malaki sura 3 mstari wa 10. Malaki sura 3 mstari wa 10. Kitabu cha Malaki sura 3 mstari wa 10. Malaki 3:10 inaweza ikakusaidia pia. Malaki sura 3 ule mstari wa 10. Malaki ni kitabu cha mwisho kabisa kwenye Agano la Kale pale. Sura 3 mstari wa 10, nitasoma tu kwa spidi kidogo. Neno la Bwana linasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sintawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. I like that verse. Toa neno zaka lisikuvuruge hapo. Hii ni Biblia, itazame kwa upana. Anasema leteni zaka kamili. Toa neno zaka, weka neno sadaka, kwa sababu zaka ni aina ya sadaka mojawapo. Leteni zaka kamili ili kiwemo, mkanijaribu kwa njia ili kiwemo chakula cha kutosha ghalani, mkanijaribu kwa njia hii. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kukutana na Mungu, lakini anasema kwa njia ya sadaka, nijaribuni kwa njia hii. Hakikisheni tu mmeleta sadaka isiyo kilema. Hakikisheni tu sadaka mlioleta iwe na ukamilifu. Hakikisheni tu msilete sadaka ya kunidharau, leteni sadaka ya kuniheshimu. Nijaribuni kwa njia hii, muone kama sitafanya mambo yafuatayo. Moja ya jambo, kwa njia ya sadaka nitaamuru madirisha ya mbinguni yafunguke, na madirisha yakifunguka, baraka zitatoka juu zitakuja kwenu, na baraka zikija, nitamzuia yule alaye, na nitakapomzuia yule alaye hatakuwa na uwezo wa kupukutisha matunda yenu kabla ya wakati wake wa kuvunwa. Kwa kuna matunda, lakini kuna wakati wa kuvuna matunda. Shetani anaweza asivuruge wakati yamevunwa. Shetani anaweza kuvuruga kabla hayajavunwa. Kwa kazi ya Mungu sio kulinda tu hela yako benki. Mungu analinda hata mchakato wa fedha yako kabla haijaingia kwenye biashara, iwe katika namna ambayo hakuna mtu anaweza akaiharibu. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, kuna vitu viko ndani yako bado havijatokea. Shetani asiviharibu kabla hiyo mimba haijazaliwa, mimba ya biashara, mimba ya uchumi, mimba ya huduma, mimba ya utumishi. Najua una utumishi mkubwa, lakini shetani anaweza akaupukutisha kabla wazazi wako hawajakufurahia, kabla watu waliokudharau hawajaona kilichotakiwa kuzaliwa. Mungu akulinde na kukutetea. Kazi ya sadaka ni kufungua madirisha mbinguni, ni kuruhusu baraka zije, lakini pia kazi ya sadaka ni Mungu akulinde dhidi ya yule alaye, na Mungu akulinde ya kwamba shambani kwako mpunga usije ukapukutika kabla hujavunwa. Wewe Mungu, nimelima. Kulima sio shida. Unaweza ukalima yakaja mafuriko yakapukutisha kila kitu. Unaweza ukalima wakaja ndege wakakusaidia kuvuna, ukashangaa umevuna mabua. Lakini kazi ya Mungu ni nini? Kukusaidia. Natunza, nalinda. Na nalinda kabla havijapukutika, kabla havijavunwa, visipukutike hapa katikati. Kwa ndio maana unaona kwa nini niliweka neno maombi na sadaka, ni kwa sababu nilisoma hivi vitabu viwili. Nikakuta kule Daudi anaomba ulilinde wazo la fikra mioyoni mwao. Okay, kumbe wazo linaombewa. Alafu nikaja huku nikasoma, kumbe kazi ya sadaka ni kumruhusu Mungu aingilie kati, atukinge na yule alaye. Yule alaye ni waganga, yule alaye ni wachawi, yule alaye ni washirikina, yule alaye ni watu wasiokupenda ambao wangeweza kulidaka hilo wazo, wakaliiba hilo wazo, wakalichukua likawa la kwao, wakati Mungu alikupa la kwako. Yule alaye ni watu wasio sahihi, yule alaye ni watu wenye wivu. Mungu akulinde na kila aharibuye hali yako ya kimaisha. Kila unapotaka kufika mwisho haufiki mwisho. Kila unapoanzisha jambo halifiki mwisho. Manake ni kawaida ya maisha yako. Shetani ameshakuwa mtu wa kukuonea, anaacha ufanye vitu lakini haruhusu vifike mwisho. Manake shida sio kuanzisha, shida ni kwamba vinapukutika kabla ya wakati wake. Biblia inasema mshahara unapata, lakini unaingia kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Kwa hiyo kila mshahara wako umekuwa wa kumlipa mangi, unalipa madeni, unaingia kukopa tena. Unalipa madeni, unaingia kukopa tena. Anza upya. Bwana asifiwe. Anza upya. Mwambie Mungu, niwe hai niwe nimekufa, Nitunzie kitoto. Na sio tu utunze mtoto, tunza na kile kilicho ndani ya moyo wake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kazi mojawapo ya hii sadaka na maombi ni kuruhusu ulinzi wa Mungu juu yako. Kipengele A, Mungu atalinda lile wazo, Mungu atalinda ule muda wa hicho kitu kuzaliwa, na Mungu atalinda kwa namna ambayo adui asiibe. Lakini pia katika Samueli wa kwanza sitasoma, naenda kipengele B, Samueli wa kwanza 3:4 hadi 10. Samueli wa kwanza 3:4 hadi 10. Moja ya kitu Mungu atakachokusaidia ni kukupa watu sahihi wa kukushauri ili hilo wazo liwe mahali sahihi. Na hapa ndipo utakapomkuta Samueli ni mtoto. Samueli wa kwanza sura ya 3. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 10. Unasikia Mungu anamuita Samueli, Samueli, Samueli mara ya kwanza. Anasikia sauti tena, Samueli, Samueli mara ya pili. Anasikia tena sauti, Samueli, Samueli mara ya tatu. Na Samueli anaitwa. Anasikia hiyo sauti, asikii moto ndani yake, asikii msukumo ndani yake, lakini anasikia kuna sauti inamuita na haijui hiyo sauti. Anachosikia tu kuna sauti, na ile sauti ikiita, anaenda kwa kuhani Eli, anamwambia naam baba. Mzee anamwambia mimi sijakuita, udogo utakuwa hujakaa sawa sawa, kuna kitu unakiwaza, sijakuita, rudi kalale. Analala. Alafu tena anaenda, anasikia ile sauti inapiga kelele ndani yake. Ni usiku wa manane, haimsumbui usiku, kinachomsumbua ni ile sauti. Anaenda tena kwa kuhani, anaambia mzee unaniita? Mzee anamwambia sijakuita. Anarudi kulala. Mzee usingizi unakata. Anaanza kutafakari ni nini kinaendelea kwa huyu mtoto. Anakuja kugundua Mungu anasema na huyu mtoto, alafu huyu mtoto hajui kuijua sauti ya Mungu. Alipoenda mara ya tatu akamwambia okay, nimeelewa, ni Mungu anakusemesha. Sasa nisikilize, ukiitwa saizi, ukisikia huo msukumo ulio nao, hiyo sauti, sema nena nami Bwana, mtumishi wako anasikia. Na aliporudi ikaita tena ile sauti mara ya nne. Ilipoita hakurudi kule, akasema Bwana nena nami, mtumishi wako nasikia. Mungu alianza kumsemesha Samueli vitu vizito kuhusiana na nchi, kuhusiana na maisha ya Eli, kuhusiana na nafasi atakayokuja kuichukua, vitu ambavyo mzee mwenyewe alipoamka akaja kumuuliza Mungu alikuwa anakusemesha kitu cha namna gani? Kwa nini? Kwa sababu muda wa kuhani kuna vitu vilikuwa havijakaa hivi, na Mungu anataka kuanza kumfundisha Samueli vitu kadhaa. Kitu gani nakusemesha? Umewahi kufikiri kama Samueli angepata mtu mbaya kwenye kumshauri kusikia sauti ya Mungu? Kwa sababu anaweza akapata mtu mbaya akamfokea, usirudi tena hapa, unanisumbua, ni usiku wa manane. Lakini ameenda mara. Unaweza kupata watu wangapi hapa mjini ambao ukiwaambia mbona nasikia kufanya biashara ya dhahabu, ukamrudia hata mara 10, akawa tayari kukuambia ukweli kwamba biashara ya dhahabu iko hivi na hivi, tulia kwanza, usiwekeze hiyo hela, tulia kwanza. We unasikia huku umeshapata milioni 10 yako inakuwasha na una kiu udumkize hiyo hela hapo, na unasikia huo msukumo, lakini Mungu anakuinulia watu sahihi ambao wana experience na biashara ya dhahabu, wana experience na utulivu, wanajua dhahabu inaweza kukuinua na inaweza kufisha mtaji wako siku hiyo hiyo. Wako watu ambao wewe ukiondoka wenyewe wanaanza kuwaza, hivi nimsaidiaje huyu, nimuelekeze kitu gani huyu? Sio tu utawatafuta, kwa sababu Biblia inasema Samueli aliporudi kulala, huku kuhani ya kulala, akawa anapeleleza kitu gani kinachosumbua kwa Samueli, na mpaka kuja kugundua kwamba Samueli hajajua kuisikia sauti ya Bwana, na sauti anayoisikia ni sauti ya Bwana. Mungu akupe watu ambao ukiwashirikisha jambo mara moja mara mbili, wanalichukua kama la kwao, wanaanza kukuwaza, hivi nimsaidiaje yule dada, nimsaidiaje yule mtoto? Haujaenda kuomba kazi, haujaenda kuomba chochote, lakini ndani fedha ni ya kwako na Bwana ni wa kwako. Ulichoenda kuomba ni ushauri, na yule mtu akikaa dukani kwake anakuwaza wewe, anawaza namna anakushauri, anawaza namna hautapotea. Ni watu wachache sana kwenye hii dunia ambao ukiwapelekea wazo linalolipa wataanza kukuwaza wewe namna ya kusaidia lile jambo likulipe. Wengi watalichukua kuwa la kwao, wengine watakunyamazia, wengine watashirikisha viongozi wakubwa wanaowajua kwamba aisee, kuna wazo limepatikana huku, ile frame tuichukue, ile biashara tuichukue, hiki na hiki tukiwahi. Wewe umeenda kulala, wenyewe overnight wanaenda kuchukua kuteki press hilo jambo. Mungu akupe watu sahihi ambao hawataua huo moto wa kumsikia Bwana, lakini watakusaidia kuuchochea na watakusaidia kutengeneza mazingira ambayo kile unachokisikia ndani kitazaliwa. Umewahi kufikiri kama Samueli ingempata mtu mbaya wa kumshauri, kitu anachokisikia ndani kingenyamaza kabisa? Tumepata hao watu, inawezekana wengi kabisa. Na ndio maana watu wengi sana wanasikia kuumizwa na Mungu, kuumizwa na watu.
Wengi sana. Anambia mwalimu, mimi nimeshaumizwa mno. Nishawapa watu mawazo, yani na unampa mtu wazo analichukua tu yeye. Unampa wazo unajikuta wewe umebaki pale pale kwa sababu huwezi kuanzisha tena. Sasa nisikilize, jenga tabia ya kuombea wazo. Kabla hujashirikisha watu, shirikishe Mungu. Mungu atangulia akupe watu. Watu ambao ukifurahi, ukifaulu, ukafanikiwa na wao wanafurahi. Bwana asifiwe. Umeumizwa na watu sana. Lakini kwambie, kwenye hii dunia huwezi kufanikiwa bila watu. Hata Mungu akikusaidia atatumia watu. Hata shetani akikusaidia anatumia watu. Kwa hiyo huwezi kuneglect kwamba umeumizwa na watu, hutaki watu. Kama hutaki watu, tengeneza mbingu yako. Ukae wewe mwenyewe na mke wako na watoto wako huko mpwe huo, na mke wako naye anaweza akakusaliti au mume wako. Hata Adamu si alisalitiwa na Hawa, walikuwa wawili tu. Kwa hiyo obvious tunahitaji watu ili tufanikiwe. Lakini kuwapata hao watu sahihi ni gharama kubwa sana. Mtu ambaye anaona kabisa una kipawa na hicho kipawa ameshakigundua kwamba ni kikubwa, ni kizuri, alafu akawa tayari kukushauri, kukilea mpaka hicho kipawa cha biashara, cha kazi, cha kitu chochote kikakua. Wapo hao watu, sio kama hawapo, lakini unahitaji mkono wa Mungu utangulie kwa hao watu. Mtu ambaye anaenda kulala hawazi tu cha kwake, anaanza kukuwaza wewe, nimsaidiaje huyu kijana, nimsaidiaje huyu baba, nimsaidiaje huyu mama, ili wazo nimsaidie. Afu asubuhi anaamka na wewe, halo, unajua nimempigia mkurugenzi fulani, kuna namna nimeongea naye, kama hilo jambo ni la kwangu, nenda huyo mkurugenzi atakushughulikia. Wachache. Wachache. Ingekuwa mtoto wake huyu kuhani Samueli, ingekuwa mtoto wake wa kumzaa, hata nisingesoma huu mstari. Lakini ni watu baki, ni watu waliokutana kanisani tu, ni watu waliokutana madhabahuni tu. Na ukirudi kusoma Biblia kwenye Zaburi, sio tu hao wamekutana madhabahuni wameshikana mkono wa shirika. Kuna watu walikutana mkono wa madhabahuni, walikutana madhabahuni wakavurugana mioyo. Daudi anasema nyie niliosali na nyie pamoja, tuko kwenye timu ya maombi pamoja, tuko kwenye praise team pamoja, ndio mmenitendea hivi. Kwa wakati huu tunazungumza, Samueli amepata mtu sahihi madhabahuni wa kumsaidia. Daudi alipata watu waovu madhabahuni wakamuumiza moyo. Kipengele B, andika kwa haraka kwa faida yako. Andika kwa haraka. Jambo la pili, utaruhusu Mungu kuzifunua nguvu zake ili kukuwezesha kulithibitisha hilo wazo. Kwa hiyo jambo la pili, utaruhusu Mungu kuzifunua nguvu zake ili kukuwezesha kulithibitisha hilo jambo. Kumbukumbu la Torati 8:18, hapo sitoka. Kumbukumbu la Torati 8:18, utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa kuwa ni yeye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo unahitaji nguvu za Mungu za kukutajirisha, za kukufanikisha. Kwa hiyo ni muhimu uweze kujua unahitaji kutoa sadaka na kuombea hilo jambo ili kuruhusu Mungu kuzifunua nguvu zake zikuwezeshe kutimiliza hilo wazo. Kwa hiyo faida mojawapo ya sadaka na kuombea hilo jambo ni Mungu anakupa nguvu. Nguvu za Mungu ni baraka za Mungu. Nguvu za Mungu ni watu wa Mungu. Yes, 8:18. Kumbukumbu la Torati 8:18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa kuwa ni yeye atupaye nguvu za kupata utajiri. Nguvu inatafsiriwa kutoka kwenye neno uwezo. Uwezo unatoka kwenye neno uwezesho. Power is ability. Power ni nguvu, ability ni uwezo. Kwa anaposema ni Bwana atupaye nguvu za kupata utajiri, kwa lugha ya Kiswahili chepesi manake ni Mungu atuwezeshaye. Ni Mungu atuwezeshaye. Alafu andika jambo la mwisho, C. Natosha hiyo. C tukusaidia. Utampa Mungu nafasi ya kulithibitisha wazo. Utampa Mungu nafasi ya kulithibitisha wazo. Kulithibitisha wazo ni kudhihirisha kile ambacho kilikuwa wazo kiwe halisi. Utampa Mungu nafasi ya kulithibitisha wazo. Nimeitoa wapi? Nimeitoa kwenye kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 5. Zaburi 37 mstari wa 5 na Mithali 16:3. Mkabidhi Bwana kazi yako naye atayathibitisha mawazo yako. Mahali pengine anasema mkabidhi Bwana njia zako naye atathibitisha mawazo yako. Mkabidhi Bwana njia zako na umtumaini yeye naye atafanya. Zaburi 37:5.
Zaburi 37:5, Mithali 16:3, Mithali 16:3. Kwa hiyo unapoachilia sadaka na unapoachilia maombi juu ya shauku unayosikia ndani kibibilia, tafsiri yake unampa Mungu nafasi ya kulithibitisha hilo jambo. Malizia na Mambo ya Nyakati wa Pili 7:11. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:11. Kile tulichokiona kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 kinathibitishwa kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili 7:11. Kazi imeisha. Kile Daudi alichoombea Mungu akilinde, akithibitishe kwenye 7:11, Mungu amemaliza kazi. 7:11 inasema hivi, Mambo ya Nyakati: hivyo Sulemani akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme, na yote yaliyomuingia Sulemani moyoni ayafanye nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwake akayafanikisha. Lilikuwa wazo la kujenga nyumba ya Bwana, wazo likawekewa na sadaka, likaombewa na ulinzi. Kwenye 29 tuliyosoma, ghafla Mambo ya Nyakati wa Pili 7:11, Sulemani akayafanikisha yote yaliyokuwa nyumbani moyoni mwake kwa kuijenga nyumba ya Bwana na kujenga pia nyumba ya mfalme. Kwa kuishia tu kujenga nyumba ya Bwana na upako wa kujenga nyumba mpya ya kifalme ikakamilika. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:11. Kwa hiyo furaha yetu ni kwamba kuna wakati ambao Mungu atatupa kuonana tena kwa namna nyingine. Tunatamani kuona kile ambacho ulitushuhudia unakisikia ndani kimetokea. Ndio furaha tulionayo na ndio sababu ya kuja madhabahuni kila siku. Tunachotamani ni kwamba kile tunachokisikia moyoni kitoke moyoni, kiwe halisi, kishikike, kionekane kwa macho ya nyama, tukikanyage kwa miguu yetu, tuseme hakika Bwana ni mwaminifu sana. Na Biblia inasema hivyo Sulemani akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme. Napenda mstari unaofuata, na yote yaliyoingia ndani ya moyo wake. Kama ndani ya moyo wake kulikuwa na wazo la swimming pool kwenye nyumba ya mfalme, na lenyewe alimaliza. Tunaelewana? Yote yaliyomuingia ndani ya moyo wake, yote yaliyomuingia. Injinia ananielewa. Ukiwa unajenga nyumba kuna mawazo yanaingia, na hapa nitaweka ua jekundu, na hapa nitaweka hiki, kwenye huduma hii nitaongeza na hiki, nitakuwa na timu hii. Biblia haisemi tu alijenga nyumba ya Bwana, inasema na yote yaliyoingia moyoni mwake, na hayo pia Mungu akampa kuyafanikisha. Kwa unapowaza juu ya ule mgahawa, juu ya ile hoteli, juu ya ile gorofa, juu ya ile biashara, juu ya ile ofisi, na yote yatakayoambatana na kuwaza juu ya kile unachokifanya, ninakuombea katika jina la Yesu, Bwana akayafanikishe kama Sulemani. Na Mungu ayafanikishe ukiwa hai, asiyafanikishe ukiwa umekufa kupitia watoto wako. Uyaone, kwa sababu Daudi alitamani kuifurahia hiyo nafasi pia, kwamba nione mwanangu amejenga hiyo nyumba. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu ayafanikishe ukiwa na afya njema. Usijenge gorofa alafu ukapanda gorofa una stroke. Mungu afanikishe hilo gorofa ukiwa na afya njema, upande kwa miguu yako. Usijenge gorofa alafu ukawa huoni, macho yamepofuka. No, ninakuombea katika jina la Yesu, mawazo ya moyo wako uyafanikishe ukiwa na afya njema. Hata kama umestaafu, lakini uwe na afya njema. Useme hakika hiki kitu nilikiwaza miaka 10 nyuma, miaka 50 nyuma, lakini leo Bwana amekifanya. Nimekishika kwa mikono yangu, nimekiona kwa macho yangu, nimekikanyaga kwa miguu yangu, hata watoto wakikiendeleza, asante Bwana Yesu, lakini nimekiona. Ninakuombea halitakuwa tu wazo la biashara, itageuka kuwa biashara. Halitakuwa wazo la ujenzi, itageuka kuwa nyumba ya kukaa. Halitakuwa wazo la kulima, itageuka na kuwa nafaka mkononi mwako. Halitakuwa wazo la huduma tu, itageuka na kuwa huduma kubwa. Sijui ni wapi, lakini ninakuombea ninapohitimisha Morning Glory ya kwamba wazo jema lililoko ndani ya moyo wako Mungu akaligeuze likawe kitu cha kushikika, likawe kitu cha kuonekana, likawe ni cheti mkononi, ni wazo la kusoma, litatoka kuwa wazo na kitageuka kuwa cheti, kitageuka kuwa maarifa. Ninakuombea katika jina la Yesu. Najua una mawazo makubwa, Mungu akulindie hayo mawazo. Shetani asiaibe, shetani asikuue kabla hajachipuka. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Kama sio wewe ni watoto wako, kama sio watoto wako ni wazazi wako, kama sio wazazi wako ni kanisa lako. Lile wazo ulilonalo kwa ajili ya nyumba ya Bwana halitakuwa wazo tena, litapika, litakuwa kitu cha kushikika katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Simama juu kwa miguu yako, simama juu kwa miguu yako, shika na sadaka yako, shika na sadaka yako kwa sekunde chache. Tuna dakika 5 tu za kumaliza. Shika na sadaka yako, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya hii wiki, nakushukuru kwa namna umenihudumia, na tamka neno la kwamba umetufundisha kitu ambacho kinataka mawazo yageuke kuwa kitu halisi, shauku ambayo imebeba wazo na lile wazo linatakiwa kuwa halisi. Mwambie Bwana, ninapokushukuru kwa njia ya sadaka hii, ninaomba juu ya lile wazo liwe halisi, liwe halisi kabla mwaka haujaisha, liwe halisi wakati nikiwa hai. Endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba ukiwa umeshika sadaka yako mkononi. Endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, tunakupa wewe sifa, heshima pamoja na tukuzo, maana umetubeba kwa siku zote za masifu ya asubuhi. E Bwana, sante kwa mafunuo mapya, sante kwa somo jipya tena. Halitakuwa somo jipya tena kwetu, bali utaendelea kutuongezea tu hatua. E Bwana, sante kwa kutusemesha vitu ambavyo tumevisoma mara nyingi kwenye Biblia, lakini hatukuvitazama kwa namna hii ambayo umetutazamisha. Sante kwa ufunuo ambao umeuachilia e Bwana. Sante kwa kujibu maswali ambayo yamekuwa ndani ya mioyo yetu. Wakati mwingine tumesikia moto unawaka, hatukujua kama ni sauti yako. Wakati mwingine tumesikia msukumo, hatukujua kama ni lugha ya Roho Mtakatifu. Wakati mwingine tumesikia sauti ikitusemesha kufanya mambo e Bwana, hatukujua kama ni lugha ya kwako, lakini sasa umetusaidia kujua ya kwamba una namna nyingi ya kuongea, una lugha nyingi ya kuongea. Wakati mwingine unaongea kwa mawazo, unatusemesha tuamke kuomba. Wakati mwingine unaongea kama moto, unaachilia shauku ya kuamka kuomba. Wakati mwingine unaongea kama msukumo, unatusukuma tuamke kuomba. Wakati mwingine unaongea kama wazo juu ya ujenzi, juu ya biashara, juu ya kulea watoto, juu ya kuitunza ndoa. Hatutapuuzia tena huo msukumo e Bwana, hatutapuuzia tena huo msukumo wa biashara, huo msukumo wa biashara. Hatutafikiri ni machale, hatutafikiri ni hisia za kawaida, tutajua ni tendo la kiroho, ni sauti ya kiroho. Na kwa sababu hiyo e Bwana, ninakushukuru kwa Roho Mtakatifu ambaye amejifunua na kusema nasi kwa namna hii ya pekee. E Bwana, ninawaacha watoto wako mikononi mwako katika hii madhabahu. Wengine bado wana hiyo shauku, wengine bado wana huo msukumo, wengine bado wanaisikia hiyo sauti. E Bwana, nami ninakuomba lilinde wazo lilo ndani ya hiyo shauku, linda wazo lilo ndani ya mioyo yao, juu ya biashara, juu ya ujenzi, juu ya elimu za watoto wao, juu ya huduma na utumishi ulioweka kwao, katika jina la Yesu Kristo ninageuza e Bwana hiyo shauku igeuke kuwa kitu halisi. Anaona shauku ya kujenga, shauku ya kutoka kwenye nyumba ya kupanga, shauku ya kutoka kwenye hatua aliyo nayo kanda rabosekeri masaka, hiyo shauku e Bwana igeuke kuwa halisi. Biblia inasema hivyo Sulemani akamaliza kile kitu ambacho baba yake alikionea shauku. Sulemani akakijenga, Sulemani akakiweka kwenye ramani, Sulemani akakiweka kwenye uhalisia. Na mimi ninamwombea huyu mama, namwombea huyu baba, namwombea huyu kijana, namwombea huyu dada, naiombea hii familia. Wana shauku e Bwana ya kufanya jambo, wana shauku ya kufanya kazi yako, wana shauku e Bwana, wana shauku e Bwana kwamba mwaka huu hautaisha, wataenda viwango vingine. Ninageuza hiyo shauku iende kuwa uhalisia, iende kuwa uhalisia. Fungulia milango ya kuoa, maana ni shauku yake njema, ni shauku yake njema. Na wakati sahihi Bwana, fungulia hiyo milango, fungulia hiyo milango katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mpe watu sahihi, mpe watu sahihi ambao hawatauza hilo wazo wala hawataliiba e Bwana, bali wataliatamia, bali wataliatamia katika jina la Yesu. Mlinde na nguvu za giza ambazo kila anapopata wazo jema shetani anaziinua ili kumvuruga, ili kumharibu. Amekuwa akipata mawazo mazuri, lakini roho ya magonjwa inakuja, roho ya vurugu na mafarakano inainuka kwenye familia. Lengo la adui ni kupoteza hilo wazo, ni kuharibu hilo wazo. Sikia roho ya mafarakano, hautainuka tena, hautafanikiwa tena. Umekuwa ukimfarakanisha na mume wake ili kuvuruga mawazo mazuri, mawazo ya biashara, mawazo ya huduma, na ikataa hiyo roho ya mafarakano.
Naikataa katika jina la Yesu. Amekuwa na mawazo mazuri yeye na mme wake, yeye na mwenzi wake, na kila wanapotaka kuyatekeleza shetani anainua matatizo, shetani anainua matatizo, shetani anainua magomvi, shetani anainua mafarakano kwenye familia, mafarakano kwenye ukoo, ili tu kuhakikisha hilo wazo halisimami. Kama Bwana aishivyo, hayatainuka mafarakano ndani ya kanisa, ndani ya familia, ndani ya ukoo, ili kuua hilo wazo. Halitakufa, halitakufa, litakuwa halisi, litakuwa halisi, litakuwa halisi, litakuwa halisi, litakuwa halisi. Na mimi nachochea tena hiyo shauku iliyokuwa inataka kuzimika, hiyo shauku iliyokuwa inataka kuzimika, shauku ya kujenga. Ni mwezi wa 5, hasikii tena ile shauku, maana anaona mambo ni magumu. Nairudisha tena, haijalishi mambo ni magumu, atajenga, atajenga. Saa ya kujenga imefika, na afunguaye mlango ni Bwana, atengenezaye njia ni Bwana, atuwezeshaye ni Bwana. Narudisha tena, narudisha hiyo shauku, narudisha tena, narudisha tena shauku ya kununua kiwanja, shauku ya kununua kiwanja, shauku ya kuongeza kiwanja, shauku ya kuongeza nyumba, nairudisha tena, nairudisha tena, nairudisha tena shauku iliyoibiwa, wazo lililoibiwa, narudisha tena kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, pokea sadaka hizi, ni shukrani zetu kwako, namna umetembea na sisi na namna umetubeba. Pokea sadaka hizi Bwana, ufungue milango ya mbinguni, ufungue madirisha ya mbinguni, usimimine baraka, usimimine baraka kwenye maisha yake, kwenye afya yake, kwenye ndoa yake, kwenye uchumi wake, kazini kwake. Ifunguke milango mpaka kule kwenye mtandao, mpaka kule kwenye mtandao, mpaka kule kwenye mtandao, kwa damu ya Yesu. Baraka za Bwana, baraka za Bwana, baraka za Bwana kwa njia ya sadaka, madirisha yanafunguka, madirisha yanafunguka, madirisha yanafunguka, na uso wa Bwana unafunuliwa kukulinda na kukufanikisha katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Iwe nuru, iwe nuru kwenye maisha yako, iwe nuru kwenye maisha yako. Mahali palikuwa na giza, mahali palikuwa na uzito, mahali palikuwa na upinzani, na kuombea ushindi, na kuombea wepesi, na kuombea kusogea, na kuombea kufanikiwa, na kuombea kupiga hatua kwa jina la Yesu. Utukufu na heshima tunakupa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Amen. Karibu mchungaji.
Sante Mungu wetu kwa neema yako na kwa upendo wako mkuu. Sante kwa ajili ya kila mmoja mmoja umehusika tangu siku ya kwanza ya wiki na hata siku ya tano hii tunapohitimisha maombi ya masifu ya asubuhi. Mungu wetu, tunakutukuza kwa ajili ya kila mmoja mmoja na kwa ajili ya mtumishi wako. Umetuhudumia Mungu, lihimidiwe jina lako. Endelea kutupa nguvu tunapoamka kesho kwenye jumuiya zetu na hata tunaombea ibada ya Jumapili. Mungu kaonekane, kajifunue tena. Tunaenda katika majukumu mbalimbali, kila mmoja ya kikazi. Mbariki kila mmoja mmoja anapotoka mahali hapa, aione amani, azione nguvu, aone shauku ya kukutukuza wewe kila anapopita sasa, kupitia jina lako Yesu Bwana wetu. Kabariki sadaka hizi pia ambazo tunaenda kuziachilia mbele zako Mungu, ni katika jina la Yesu Bwana wetu, amen. Pokea baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, yeye mwenyewe akupe amani, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Karibuni tumshukuru Mungu. Kesho tutakuwa na ibada za jumuiya, lakini tutamaliza Jumapili na mtumishi wa Mungu kwenye ibada. Lakini kama kawaida semina ya Mwalimu Christopher Mwakasege inaendelea jioni. Karibuni na Mungu atubariki sana. Tumshukuru Mungu na tuenende kwa amani ya Bwana. Mwenyekiti wa uinjilisti, nafikiri ulikuwa na neno la kusema kesha wa jioni. Praise team.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla ya jambo hilo ni kwamba Morning Glory ni endelevu. Kwa hiyo tutakapomaliza wiki hii, wiki ijayo tunaendelea kama kawaida. Kwa hiyo tamani kuanza madhabahuni pa Bwana. Lakini pia.
Awatunze na wabariki sana.
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupe.